Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kutoka kwa mchezaji Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Sote tunafahamu Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye amelitikisa soka la nchi ya Tanzania na anatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji bora kuwahi kucheza ligi kuu ya Tanzania bara. Fahamu kwa sasa mchezaji huyu anacheza ndani ya klabu ya soka ya Simba na ndio imemfanya aweze kushine ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Clatous Chota Chama kwa sasa tunaona mkataba wake na klabu ya soka ya Simba unaelekea ukingoni. Mpaka sasa tunavyoongea, Chama amebakiza mwezi mmoja kuweza kumaliza mkataba wake na klabu ya soka ya Simba. Licha ya klabu ya soka ya Simba kuweza kufanya jitihada za kufanya mazungumzo naye ili waweze kuboresha mkataba wake na kumpa mkataba wa mwaka mmoja, basi kwa upande mwingine mchezaji huyu za ndani kabisa ni kwamba ameugomea mkataba mpya ambao Simba wanataka kumpatia. Za ndani kabisa ni kwamba Chama ameomba apewe miaka miwili kuendelea kusalia kuitumikia klabu ya soka ya Simba, lakini Simba wao wanaona kwa sababu Chama miaka yake imekwenda na ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine kwa sasa inaposemekana kwamba anajiona mkubwa kuliko klabu ya soka ya Simba, ndio maana Simba wakaamua kumpa kandarasi ya mwaka mmoja. Lakini ndio hivyo, mara baada ya Simba kumpa ofa hiyo, mchezaji huyu ameweza kuigomea ofa ya kusaini mwaka mmoja na anataka apatiwe miaka miwili. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji Clatous Chota Chama amefanya mazungumzo na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ili aweze kusajiliwa katika kikosi cha Yanga Sports Club katika dirisha kubwa la usajili. Fahamu Chama kwa sasa ni mchezaji ambaye amebakiza mwaka mmoja, kwa hiyo sheria inamruhusu kufanya mazungumzo na vilabu ambavyo vinamhitaji kwa sababu tayari amebakiza muda mchache wa kuitumikia klabu ambayo alikuwa akiitumikia ambayo ni Simba Sports Club. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Yanga wapo tayari kumpa ofa kubwa, ambapo inasemekana kwamba Yanga wamemtengenezea dau kubwa la usajili, bila kusahau kwa upande mwingine Yanga wamepanga kumwahidi kwenda kumlipa mshahara mkubwa ambao atakuwa akiupata zaidi ya ule ambao alikuwa akiupata ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na za ndani kabisa ni kwamba viongozi wa Simba kwa sasa mipango yao ni kuachana na wale wachezaji ambao wanajiona ni wakubwa kuliko klabu ya soka ya Simba, huku Chama akitajwa ni miongoni mwa wachezaji huenda wakapewa neno thank you ifikapo mwishoni mwa msimu, kwa kile kinachodaiwa kwamba mchezaji huyu atakuwa amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba hawakuwa tayari kumuongezea mkataba mpya. Kwa hiyo usishangae kuona jina la Chama likiwa limeambatanishwa na maneno thank you Clatous Chota Chama. Nafahamu kama Simba watampa thank you kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba wao walikuwa wakitaka kumuongezea mwaka mmoja huku yeye akidimandi miaka miwili. Basi kwa upande mwingine mchezaji huyu ataangukia katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ikumbukwe rais wa klabu ya soka ya Yanga Engineer Hersi Said alishaweza kuweka wazi kwamba Chama ni mchezaji mkubwa ambapo yeye kama kiongozi angetamani kumuona katika kikosi chake. Ni mchezaji ambaye anacheza soka safi, soka la kuvutia. Kwa hiyo kwa upande mwingine kama ikitokea watapata nafasi ya kumsajili basi ataweza kumsajili. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia hiki ambacho ameweza kukisema rais wa klabu ya soka ya Yanga, huenda ikaenda kutia ubani kwa hiki ambacho kinajiri ndani ya kikosi cha Yanga, kwa sababu tunaona Yanga wanahitaji kupata wachezaji wazuri ili kuweza kuendelea kukitengeneza kikosi chao. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Mwamba wa Lusaka anatajwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga na tayari mazungumzo ya awali yameweza kufanyika kwa sababu Yanga wameshampa mkataba na ni ofa kubwa ambayo kwa upande mwingine huenda ikamshawishi mchezaji huyu kujiunga na klabu hiyo yenye makazi Jangwani jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa sasa Chama bado anaitumikia Simba, lakini amewapa Simba kipaumbele cha kwanza. Kama watampa ofa kubwa na mshahara mkubwa, basi atasaini mkataba mpya. Iwapo Simba wataamua kumpa neno thank you, na kama wataendelea kushinikiza kutaka kumpa mwaka mmoja, basi ataondoka katika klabu ya soka ya Simba na kujiunga na klabu ambayo imempa ofa ikitajwa ni Young Africans. Hebu unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako, je, ni muda sahihi kwa Chama kuachana na klabu ya soka ya Simba? Na je, Yanga wakimsajili Chama watakuwa wamelamba dume ama ndio mchezaji tayari maji ya jioni? Tuambie eneo la comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.